Wakati nipo mtoto nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa naumwa degedege. Of course nilikuwa natoka maudenda, yani hivyo yani. Kwa hiyo siwezi jua labda ni ile hali yangu ambayo nilokuwa nayo mdogo. Kwa hiyo siwezi jua vipi ambavyo ilitokea hadi leo hii mimi baba hakutaka kunijua wala sijamjua wala hakujua. Hata mzee Yusufu pia nimemwambia. Sasa hivi nashukuru Mungu naongea naye kiasi. Sisemi kuwa kwamba wewe ni baba yangu moja kwa moja, ila nakuomba tupime DNA ili mradi mimi nipate kujua huyu ndo baba yangu sahihi, na hata pia nikiwa na familia baadaye niweze kufahamu bwana, mimi mwanangu anaitwa kama Karimu Ahmadi Yusufu.
Yes, e bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory? Mimi naitwa Twitch kutokea hapa hapa Carrymastory, na behind the camera anajulikana kama Danson TK6. Kupitia Instagram unaweza ukatupata hivyo. This time nimeamua kuja kupiga story au kufanya exclusive na kijana ambaye anajulikana kama mtoto wa Mzee Yusuf. Siku za nyuma hapa zilizopita kijana huyu aliweza kuonekana pale Wasafi FM akiweza kufanya interview kwenye kipindi cha Mashamsham, lakini pia akaonekana kwenye kipindi cha ICU DSTV cha kina Juma Lokole, Kwisa na Maimartha. Ajenda kuu au lengo kuu ilikuwa ni malalamiko yake ya kusema kwamba anamtafuta mzazi wake ambaye ni baba yake mzazi, ambaye hajawahi kukutana naye tangia amezaliwa, ambaye alikuwa anasema mpaka sasa hivi ndo ambaye anadai babake mzazi ni Mzee Yusuf. Na tunajua Mzee Yusuf ni msanii wa taarab na ni nguli huyu mtu na ni msanii mkubwa kwa hapa Tanzania na yupo muda mrefu sana. Na kwa kipindi kirefu sana tunakumbuka kuanzia kufanya mziki aliweza kwenda Maka na kuweza kurudi, lakini akawa amesema kwamba ameacha mziki, lakini akawa amerudia tena na vitu kama hivyo, tukazidi kuendelea kumuona kwenye game. Na sasa hivi siku za nyuma kijana ndo ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba anamtafuta mzazi wake ambaye ni babake mzazi, na huyu babake mzazi ni Mzee Yusuf. Sasa baada ya kufanya zile interview na kuweza kukutanishwa kijana huyu mpaka na Mzee Yusuf mwenyewe, nikaona sio mbaya mimi niweze kumtafuta tuweze kupiga naye story kwa watazamaji wa Carrymastory tuweze kuelewa nini hasa kinachoendelea na sababu gani iliyopelekea kijana huyu kutokuweza kulelewa na Mzee Yusuf mpaka kufikia ukubwa huu, na imekuwaje sasa kugundua kwamba babake mzazi ni Mzee Yusuf. Na kwa story ambayo nimeweza kupiga naye story, yeye mwenyewe ameweza kunielezea kwamba anafanya mziki pia kama babake mzazi anavyosema anafanya mziki pia. Kijana mwenyewe ni huyu hapa. Ndugu yangu, inakuwaje?
Safi, safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Jitahidi kidogo utoe sauti ili Watanzania waweze kwenda na wewe sawa, waweze kukuelewa. Majina yako kamili kabisa, wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Ahmadi Yusufu Mzee, pia Ahmadi Yusufu Mzee.
Hayo ndo majina yako matatu ambayo yapo kwenye kadi lako la kuzaliwa au yapo wapi ambapo wewe ulikuwa unaona kabisa hili ndo mimi jina langu? Ahmed nani nani uliosema?
Hayo majina matatu hayapo kwenye kadi la kuzaliwa. Ila katika kadi la kuzaliwa yapo majina ambayo matatu yanaitwa Ahmad Hassani Mashuhuri.
Ahmadi
Hassan Mashuhuri.
Ahmadi Hassan Mashuhuri. Lakini wewe unasema unaitwa Ahmadi
Yusuf Mzee.
Sawa. Tueleweshe labda kwa sisi ambao hatufahamu. Tumeweza kukuona ukifanya interview Wasafi ICU ukilalamika kwamba babako mzazi ni Mzee Yusuf. Lakini kwa kuanza tu hapa interview nimekuuliza, umenitajia majina mawili tofauti. Nieleweshe kitu ambacho kipo hapa katikati ambacho kinamfanya Ahmad na Mzee Yusufu hawako mpaka sasa hivi. Yaani mtoto hamtambui huyu ni baba yake na baba hamtambui huyu ni mtoto wake. Hapa kuna kitu gani hapa?
Ni story ambayo naweza nikakupa na nakupa hii sasa hivi. Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa na Hadija, pia ni mtoto wa pekee katika familia ya Hadija. Na nilibahatika kuishi maeneo ambayo alikuwa anaishi Mzee Yusufu, ikiwa ni Charambe Magengeni, sehemu moja kunaitwa Tandika au Tanita au Mianzini.
Ndio ulipozaliwa wewe.
Ndo nilipozaliwa katika hospitali ya Temeke, na hapo ndipo nilipoanza maisha yangu. Pia nimesoma shule ya msingi Chemchem ambayo ipo Mbagala huko huko kama unaelekea Kilungule. Ya, nimesoma pale kuanzia darasa la kwanza hadi la nne sikosei. Pia hapo nikarudi nyumbani, ndipo mama akaanza kuumwa, ikabidi turudi nyumbani kwetu.
Wakati unasoma shuleni ulikuwa unaitwa jina nani?
Shuleni nilikuwa naitwa Ahmadi Hassani Mashuhuri.
Hassan Mashuhuri ni nani?
Huyo nadhani ni alikuwa mzee wangu ambaye mama alimpa, yani alimpa mtoto. Of course mimi nilikuwa na baba ambaye anaitwa Hassani.
Ambaye ni baba mlezi kwa lugha nyingine.
Na hata mimi nilikuwa namjua ni babangu mzazi. Ila baada ya mama kufunguka hivyo ndo ikabidi nifahamu kwa kwamba huyo sio babangu mzazi.
Wakati umezaliwa mpaka unaingia shule ya msingi, kipindi gani mama hapa ndo akaweza kutuacha akaaga dunia?
Ikiwa na miaka 5.
Uko darasa la miaka 5? Haujaanza hata shule?
Sijaanza hata shule pia. Naishi. Sijaanza hata shule. Na mama alikufa kipindi ambacho mi sijaanza hata shule, na hapo hadi napelekwa shule nilikuwa na mamangu mdogo ambapo tulipokuwa tunaishi katika nyumba ya marehemu babu yangu ambaye ni mzaa mama.
Wakati mama anakufungukia ilikuwaje na wewe umewezaje kukumbuka? Kwa sababu unaniambia ulikuwa na miaka 5, inamaanisha ulikuwa ni kijana mdogo sana. Uliwezaje kukumbuka hiyo kumbukumbu kwamba baba yako mzazi sio yule ambaye umezaliwa umemkuta ambaye alikuwa ni mlezi, baba yako mzazi ni MZEE YUSUPH ambaye ni msanii? Uliwezaje kujua hiyo na uliwezaje labda kuelewa? Kwa sababu naweza nikaelewa hapo ulikuwa bado mdogo.
Yeah. Kukumbuka ni lazima nikumbuke kwa sababu naendelea kuthibitishiwa pia na mama mdogo, na pia sidhani kwa kwamba watu ambao walioanza kunifuatilia tangu before waliona mamangu mdogo pia alifanya kipindi na Global, pia akathibitisha hiyo kitu.
Nataka unipe hiyo story wakati mama yako anakuelewesha kwamba huyu sio babako mzazi, babako mzazi ni fulani fulani, kwa kumbukumbu zako.
Nakumbuka ulitokea utengano hata mamangu mimi mzazi na babangu mzazi walitengana kabla mamangu pia hajafa. Kwa ugomvi ugomvi na nini, akawa anasema huyo unamtesa kwa sababu sio mwanao, hivyo yani. Huyu sio mwanao, niachie mwanangu. Yani ni ugomvi tu ambao ulikuwa unaendelea ndani.
Nani alikuwa anaongea maneno yako kwamba huyu sio mwanao, niachie mwanangu?
Ni mamangu mzazi ambaye ni
Yaani mama mzazi alikuwa anamwambia baba kwamba huyu sio mwanao, niachie mwanangu.
ya kipindi ambacho anatengana.
Na kama unakumbuka ugomvi wao kisa kilikuwa ni nini?
Hapana, siwezi jua na wala siwezi kufuatilia kwa sababu mama na baba kipindi ambacho anagombana sikuwa na ujuzi sana kufuatilia kitu kwa undani kusema kweli. Yeah.
So baada ya hapo mama na baba kugombana, nini kilitokea?
Kilichotokea pale ni baba yule baba ambaye ni mlezi aliendelea na maisha yake, wakatengana na mimi mama yangu tukawa tuna maisha yetu ambayo ni private. Nakumbuka alikuwa anakaanga samaki, ikafika tena akawa anafanya kazi kwenye magodauni ya kulisha chakula. Nakumbuka tulikuwa tunaenda Keko, ananibeba Keko Magurumbasi, pale kuna godauni linaitwa Good One. Of course nikahamishwa hata shule pia nikawa nasoma Keko Magurumbasi. Nilisoma kwa muda mfupi pale, ndipo ambapo tukarudi nyumbani, maana mama alikuwa anaumwa sana.
Kwa wakati wote huo tangia mmetoka kwa baba wa kambo alivyotengana naye, yeye mama ameanza kupambana kwenye biashara zake mwenyewe. Hakuwahi kukuambia kwamba babako mzazi ni fulani na yule ulikuwa tunaishi naye sio babako, au alikuja kukuambia kipindi gani?
Hiyo aliniambia na walikuwa wanazungumza, mi nilikuwa nasikia kwa kwamba huyo atakuwa tu. Si unajua chengine wanachofeli mama zetu kwa kwamba wanaamini, yani wanaeka uaminifu mbele kwa kwamba huyo atakuwa tu, kipindi chochote atakuwa tu. Na naisha na naona alikuwa ananipandikiza chuki sana, na sometimes hata nikikosea ananifokea, unajua ile enda kwa babako. Alafu mwisho wa siku anakuja ananiambia babako ni mtu mbaya, achana naye. Hivyo mimi baada ya kukua ndo ikabidi nijielewe pia, nianze kumtafuta babangu. Lakini
Yaani hapo hujanielewesha vizuri. Kabla mama ya kuaga dunia, ni kipindi gani ilikuwa ndo rasmi anakuambia kwamba baba yako ni fulani, yule tulikuwa tunaishi naye sio baba yako?
nakumbuka ilikuwa rasmi kipindi ambacho ananichoniambia hivyo kwa mdomo. Tulikuwa tupo Mafia na mama alikuwa kitandani, of course.
Yaani kipindi ambapo mama ameanza kuumwa sasa.
Anaumwa hoi.
Aha, sasa hapa kwa mtu ambaye anatufuatilia labda hajaelewa vizuri, baada ya mama yako mzazi na baba wa kambo ambaye alikuwa anajulikana anaitwa nani?
Hassan.
Ambaye alikuwa anatumia jina lake tangu umezaliwa. Baada ya kutengana, mama kupambana na kazi zake, mama baada ya muda akaanza kuumwa, then mkasafiri mkaelekea wapi?
Mafia.
Kwa hiyo mlipofika Mafia kule, mama wakati anaumwa ndo akakuelewesha sasa kwamba babako mzazi wewe ni fulani.
Ni mzee Yusufu ya. Aliponielekeza nahisi au nakumbuka zilipita kama siku 3 ndipo mama akafikiwa na umauti.
Baada ya yeye kukuambia kwamba babako mzazi ni fulani, baada ya siku 3 mama akapitiwa na mauti.
Yeah.
Wewe unakumbuka swali gani ambalo ulimuuliza mama, labda kwamba una uhakika huu ni babangu mimi, au kwa sababu gani hukuniambia babangu ni huyu fulani, baada ya yeye kukuambia labda babako ni fulani? Na uliamini vipi kwamba kweli mzee Yusuf ndo baba yako yule ambaye wewe umezaliwa naye, amekulea ukamuona sio babako?
Hapo lipo swala ambalo naweza nikaongea naamini, alafu lipo swala ambalo nikasema kwa kwamba siamini, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeambiwa. Maana nikaomba sana nipime na DNA. Ushaona, kwa sababu nikifikiria kwa kwamba baadaye mimi nitakuwa na familia. Je, familia yangu, mtoto wangu mimi babu yake atakuwa nani? Kwa nimekuja au nilienda kulitoa katika dunia ili mradi. Licha ya mzee Yusufu tu, labda kuna mwingine anaweza kutokea, lakini furaha yangu mimi nimjue baba yangu. Na baba yangu niliambiwa kwa kwamba mzee Yusufu. Of course ndo maana nikasema hata kama kuna shangazi yangu au kuna mtu ambaye anamfahamu baba yangu anamjua ni sahihi, atokee. Niliongea hilo neno. Kwa nataka nipime na mzee DNA kwa sababu na uhakika yeye ni baba yangu. Yeah.
Najiuliza mimi, wewe kwako wewe, baada ya mama kukwambia, uliamini vipi kwamba kweli mzee Yusuf ni baba yangu kuliko yule mzee ambaye ulizaliwa wewe ulikuwa unajua na ulikuwa unaelewa kama baba yako?
Unajua katika maisha mtu hasa mzazi akikwambia, mzazi ambaye ni mamako, kuna 100%. Kwa sababu mimi naamini ukweli wa mtoto au ukweli wa mimba anajua mama. Of course unaona kuna watu kibao au story unasikia wanapewa mimba ambazo sio zao, lakini ukweli anaujua mama. Kwa hata mimi pia inanifanya niamini au inanipa confidence ya kuamini kwa sababu nimeambiwa na mama.
Maisha ya babako mlezi baada ya kutengana na mama yako yalikuwaje? Kwa sababu wewe ulikuwa unachukulia kama babako mzazi. Huenda yule mzee alikuwa anakutafutaga au kukuletea zawadi na vitu kama hivyo.
Hapana.
Au hakuwa kabisa na ukaribu?
Hapana, sipo kabisa na ukaribu naye, na nilisikia alioa mke mwingine na hadi sasa hivi hayupo hapa.
Hajawahi kukutafuta?
Hajawahi kunitafuta. Hajawahi kunitafuta.
Hajawahi kunitafuta wala sijawahi kuonana naye.
Wewe mwenyewe hukuwahi kumtafuta labda kuhakikisha labda hii situation, labda baba labda huenda mama alifanya aliongea kwa hasira, unajua labda kumwambia baba, unajua mimi nimezaliwa na kuona wewe lakini mama kanipa story hizi. Je, kuna ukweli hapa au kuna kitu gani, kwa kupata ushahidi wewe mwenyewe? Au ushahidi ulienda kwa mtu gani wa karibu baada ya mama kukwambia, ambapo ilikupa nguvu wewe kuamini kwamba mzee Yusuph ndo huenda akawa babako?
Marehemu mamangu pia na marehemu bibi yangu mzaa mama.
Marehemu bibi pia naye alikwambia hivyo?
Yeah.
Yaani marehemu bibi baada ya mama kukwambia.
Baada ya mama kuniambia naye pia marehemu bibi yangu pia akaniambia. Ipo hivyo.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa wewe ukaamua kufanya maamuzi gani sasa au kuchukua jukumu gani? Baada ya kujua kwamba mzee Yusuph mimi ndo babangu mzazi, yule alonilea sio babangu. Maana story yako inakuja kama Diamond.
Maamuzi yangu mimi ambayo nilofanya, niliendelea kusoma. Nikasoma nikiwa Mafia Kigamboni, Kilindoni. Nikasoma, nikawa nasoma madrasa, watu tu wakawa wananiambia hivyo, lakini nilisubiri. Nimesoma, nikaanza sasa kujitambua au nikaanza kuelewa nini maana maisha na vipi ambapo nifanye ili mradi niweze kujitafutia maisha yangu. Ndipo ambapo nikaja Dar es Salaam. Kulikuwa na mamangu mdogo pia, tukakaa kwenye nyumba ambayo marehemu babu yangu. Tulifanya interview na mamangu mdogo akasema hicho kitu, na pia tulipomaliza pale nyumba ile ya babu yangu ikauzwa. Ilivyouzwa nilipewa kiasi cha fedha ambayo ni 100,000.
Shilingi ngapi?
100,000.
Nyumba ilikuwa ukubwa kiasi gani?
Nyumba iliuzwa kama milioni 40 na watu walikuwa wapo 8, na iliuzwa kwa ugomvi, na maana hata leo mimi umuone mjomba wangu wala umuone nani yangu, kwa sababu familia yenyewe pia ina mfarakano.
Hiyo familia upande wa mama yako.
Yeah.
Wewe ukapewa shilingi 100,000.
Yeah.
Yaani ni fidia kwenye gawio la mama yako wewe ambaye ni marehemu.
Ipo ipo. Kwa pale nikatoka nikaenda Chamazi nikapanga chumba changu. Nimepanga chumba lakini kodi ikanishinda. Ikabidi nirudi sasa nikaenda Buguruni. Buguruni pale nikawa nauza mifuko, nimelala sana Buguruni pale. Hata siku ukienda ukiuliza, nimelala soko la Buguruni mimi, nimeosha vyombo kwa mama ntilie. Mwisho wa siku pale akatokea mkubwa mmoja alikuwepo chooni mama. Akanisaidia nauli niweze kurudi nyumbani. Bado ikawa haitoshi pia, nakumbuka kuna siku nilipewa msaada msikitini, nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nimekaa huko Mafia, pia maisha huko sio mazuri. Nikarudi tena huku, na ndipo ambapo niliporudi nikarudisha tena chumba changu, na ndipo nikakutana na mablo ambao walonizidi wa mtaani ambao walioshikwa na mimi. Ndipo hadi nikafikia pale Wasafi, nikaanza kusema tena naomba nipime DNA na pia nataka msaada pia.
MZEE Yusuph, wewe ulivyokutana naye baada ya kumuelewesha, story ambayo unakumbuka mama yako alikupa, sababu ilikuwa ni nini ambayo ilikufanya wewe mzee Yusuph asikutane na wewe?
Hicho kitu sikutaka kufikiria, yani sikutaka kufuatilia sana kwa sababu, lakini ninachokumbuka mama yangu kabla ya kupitia hizi haso zote, kwanza alikuwa ni mtu ambaye ni MC bar fulani inaitwa Scorpion, na pia tulikuwa majirani na mzee Yusuph. Of course katika mazingira ambayo mzee Yusuph alikuwa anaenda hata hapo Scorpion, na siwezi jua au naweza siwezi nikafuatilia hilo swala kwa sababu nahisi nitakosea heshima hata mamangu. Kwa Sijui, au mimi mwenyewe pia wakati nipo mtoto nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa naumwa degedege. Of course nilikuwa natoka maudenda, yani hivyo yani. Kwa hiyo siwezi jua labda ni ile hali yangu ambayo niliokuwa nayo mdogo. Kwa hiyo siwezi jua vipi ambavyo ilitokea hadi leo hii mimi baba hakutaka kunijua wala sijamjua wala hakujua. Siwezi jua, hiyo ni siri anayo baba na mama. Na pia yawezekana baada ya kumwambia mzee Yusuph, mama kumwambia mzee Yusufu na mimba yako, labda alidoubt tu kipindi kile kile, hata mimba yenyewe hakutaka kuidumia, siwezi jua. Ila kikubwa na mimi nasema hata mzee Yusufu pia nimemwambia, sasa hivi nashukuru Mungu naongea naye kiasi. Sisemi kuwa kwamba wewe ni baba yangu moja kwa moja, ila nakuomba tupime DNA ili mradi mimi nipate kujua huyu ndo babangu sahihi, na hata pia nikiwa na familia baadaye niweze kufahamu bwana, mimi mwanangu anaitwa kama Karimu Hamadi Yusufu, unajua vitu kama hivyo vipo. Na pia nilimwambia haswa ambazo nilizopitia hadi leo, ina maana Mungu ndo anajua mimi maisha yangu atakuwa vipi, au Mungu ndo anajua mimi nitaishije. Kwa hiyo sijakufuata wewe kwa kuwa sijui una mali una nini, hapana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.